Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed AJB na mwenzangu wa lugha ishara ni Brian. Mkakati wa nne wa kadri wa maendeleo unalenga kufanikisha kwa asilimia 7.2 katika kipindi cha miaka uliozinduliwa leo unadhamiria kuimarisha matumizi za kitaifa, huku Rais William Ruto akiagiza taasisi ufisadi kuboresha mifumo yao ili kukomesha ubadhirifu. Mkakati huo pia unajumuisha matarajio ya uchumi almaarufu bottom up.
Kenya hupoteza takriban shilingi bilioni 100 ufisadi, kiasi ambacho ni asilimia jumla la taifa. Fedha hizo ni sawa na zile zinazo kwenye bajeti ambayo ilipata jumla ya shilingi bilioni katika kipindi cha matumizi ya fedha za serikali cha 23 2024. Ustawi wa taifa hili, huku shirika la kimataifa la likiorodhesha Kenya nambari kati ya mataifa 180 kwenye ufisadi. Rais William Ruto serikali kuimarisha taasisi zilizo na majukumu ufisadi ili kuziwezesha kuimarisha mifumo yao ubadhirifu na ufujaji wa mali ya umma.
People budget that they know will not go to the people of. I will be spending time tomorrow with our treasury. That with a tooth comb, we eliminate anything that will not go to benefit the people of.
Mkakati wa nne wa kadri wa maendeleo unapania kuwezesha pato jumla la taifa hili nukta mbili ifikapo mwaka 2026.
Medium term plan, the government will boost production in approach targeting leather and leather products, apparels, dairy, tea, oils, blue economy, minerals, forestry, construction materials, among others.
The government will focus on the cost of living through prudent monetary policy to attain 5.0%. So far in the data, we are at 6.3%.
Mwisho katika ruwaza ya maendeleo ya mwaka na unajumuisha maono ya ajenda bottom up.
It is going to be the framework for our international partners and friends. Partners, and it also provides the framework to engage with the private sector here and beyond.
Bini.